Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya FKF Gor Mahia waliweka wazi azimio lao la kutoa taji hilo tena msimu huu baada ya kuwalaza mahasimu wa jadi AFC Leopards bao 1-0 kwenye mechi ya kusisimua ya Mashemeji Derby iliyochezwa leo katika uwanja wa taifa wa Nyayo hapa mjini Nairobi.
Gor Mahia ilitawala mchezo huo toka mwanzoni, wakimiliki dakika za mwanzo za kipindi cha kwanza. Kogalo walichukua uongozi kwa dakika 30 kupitia mchezaji Austin Odhiambo. Gor ilipunguzwa hadi wachezaji 10 dakika 5 baadaye, lakini walinzi wakawajibika vilivyo, kipindi cha kwanza kikamilika hivyo. Kwenye kipindi cha pili, timu zote mbili zilijituma vilivyo, ila hakuna aliyeona lango la mwenziwe, mechi ikikamilika hivyo. Kufuatia ushindi huo, vijana wa kocha Jonathan McKinstry wanaongoza msururu wa ligi kuu ya soka ya FKF kwa alama 57 na alama 19 mbele ya AFC Leopards iliyo katika nafasi ya 8. Kwenye mechi nyingine, Tusker iliandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ulinzi Stars, huku Murang'a Seal wakitoka sare ya kutofungana na Muhoroni Youth.